Sasa tuangalie njia ya kumuondoa hacker kwenye simu yako au kwenye kifaa chako endapo kama amedukua. Ikiwa unadhani simu yako imedukuliwa na mhalifu, yani hacker, ni muhimu kuchukua hatua za haraka ili kuondoa hacker na kulinda taarifa zako. So hapa kuna hatua za kufuata ili kuondoa hacker kwenye simu yako. So hatua ya kwanza tunasema unafanya upya simu yako, yani tunasemaga ni ile factory reset. Kwa hiyo unatakiwa simu yako uireset upya kabisa. So hii ni hatua ya haraka na yenye ufanisi. Hii ni hatua itafuta kila kitu kilichopo kwenye simu yako. So ikiwa kwamba hata kama kuna program ambayo ni asidi ile ambayo ni hacker ameweka, basi huwa inarejesha mpangilio upya kama walivyoweka kwenye kiwanda. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinatolewa. Kwa hiyo simu inakuwa kama ulivyoitoa dukani. Na hata hivyo kwenye hiyo hatua ni unabidi ufanye backup, unabidi uhamishe yale mafaili yako, vitu vile vya muhimu kwanza kabla hujafanya hii hatua. Kwa hiyo utahamisha, utaweka pembeni, afu then hata kwenye flash au kwenye kifaa kingine, alafu then ndio utafanya hiyo factory, kwa sababu itafuta kila kitu. Kwa hiyo chochote kile ambacho hata kama cha muhimu kilikuwepo, basi na chenyewe kitafutika kila kitu. Kwa hiyo angalizo kwamba ni bora uanze kwanza ku backup, uvihamishe vile vitu vyako vyote vya muhimu, alafu then ufanye hii hatua, kwa sababu utafuta kila kitu kilichopo kwenye simu na simu itarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hata kama hacker ameweka ile application yake whatever, basi itaondolewa vyote na simu itabaki kama karibu. Tunafanyaje ili kusudi kufanya factory reset? Maana kuna wengine hawajui namna ya kufanya. Kwa Android, kwa wale ambao wanatumia Android, unaenda kwenye sehemu ya setting, alafu kisha utaenda system, alafu utaenda reset, alafu kisha utaenda kwenye factory data reset. So hapo ndo utaweza kufanya resetting ya simu au factory, utafuta kila kitu. Lakini kwa wale ambao wanatumia iPhone, unaenda sehemu ya setting, alafu utaenda general, alafu utaenda reset, alafu utaenda kwenye erase all content and setting. Kwa hiyo hapo ndo utakuwa umeweza kufanya hiyo hatua ya factory reset. Lakini njia ya pili, unaweza kubadilisha nywila zako. Password zako zote za akaunti zako unaweza kubadilisha. So baada ya kufanya upya simu yako, yani kureset kila kitu, badilisha nywila zote za akaunti zako muhimu kama vile barua pepe, yani email, akaunti za benki ya mtandao, mitandao ya kijamii na huduma zingine za mtandao. So hakikisha kutumia nywila ngumu na tofauti za kila akaunti. Kwa hiyo unatakiwa utumie zile strong password kama nilivyozungumzia. Lakini njia ya tatu, unaweka udhibitisho wa hatua mbili ambao tunasema ni zile two factor authentications ambao ni 2FA. So unaweka udhibitisho wa hatua mbili kwenye akaunti zako zote muhimu ili kuongeza usalama zaidi. Hii inahitaji udhibitisho wa ziada kama vile nambari iliyotumiwa kwenye simu yako ili kuingia kwenye akaunti. Lakini nyingine ya tatu, ya nne tunasema ni njia nyingine ya nne tunasema ni unaangalia au uondoe zile program zisizo za kuaminika. Kwa hiyo unabidi uwe unaangalia zile program na kuziondoa kama nilivyosema hapo awali. Lakini unaangalia program zote zilizopo kwenye simu yako na ondoa zile ambazo hukuzijua au uzitumii. Kwa sababu kila program tunajua kwenye simu yetu ni kwamba hii tunaitumiaje, hii naitumia kwa lengo gani, hii hapa naijua. Kama program ambayo huijui matumizi yake na hujawahi kuitumia na hujawahi kuiona toka simu yako ilivyokuwa umenunua, basi uiondoe hiyo program. Hizi zinaweza kuwa na program hatarishi au asili zinazotumika na hacker, maana huwezi kujua sasa. So jinsi ya kuondoa hizo program kwenye simu yako ni kwamba kwa Android unaenda kwenye setting, alafu utaenda kwenye apps, utaenda kwenye manage apps, alafu kisha unachagua program na ubonyeze uninstall. Kwa utaangalia ile program ambayo huijui, basi utabonyeza uninstall, itaondoka. Lakini kwa wale ambao wanatumia iPhone, unashikilia ile icon, yani unabonyeza moja kwa moja ile icon program kwenye search screen yako, kwa hiyo kwenye screen yako, kwa hiyo tab uibonyeza moja kwa moja ile program, alafu kisha utabonyeza remove app. Lakini hatua ya tano au njia ya tano unatakiwa utumie program ya antivirus kwenye simu yako. Tumia program ya antivirus.
Wengi huwa hatutumii programu za hizo antivirus kwenye simu, lakini antivirus ni muhimu sana kudetect program ambazo hatarishi kwenye simu yako, lakini huwa tunadharau sana. Wakati mwingine hata kwenye kompyuta kuna wengine hawatumii antivirus, lakini antivirus nasema ina umuhimu sana kwenye kifaa chako kwa ajili ya hacker. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe, na antivirus ziko nyingi kwenye nani, kwenye App Store au Play Store yako. Kwa hiyo hakikisha unachukua zile antivirus nzuri. Kwa mfano unaweza ukachukua labda Total AV, ukaidownload alafu ukaskani hiyo simu yako. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo hatarishi au program ambazo za hacker kama Trojans na zingine, basi ni rahisi antivirus kudetect. Usichukue zile program ambazo free. Free antivirus kuna wakati mwingine zinakuwa ambazo haziwezi zikafanya hiyo huduma. Kwa hiyo wanazuia baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo zina uwezo tu kuscan, zina detect, lakini unajikuta haiwezi ukafanya kitu fulani. Lakini ukitumia zile official kabisa ambazo zinazouzwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo usitumie zile free. So kama kwenye simu ziko application ambazo za antivirus nyingi, so kwenye App Store au Play Store, basi unaweza ukaidownload na ukaskani simu yako. So unahakikisha kuwa simu yako ina program ya antivirus inayounga mkono. Programu hii itaangalia na kugundua program za asidi au zile za hacker kwa kusaidia kuondoa malware kutoka kwenye simu yako. Lakini njia ya sita ni kufunga. Njia ya sita tunasema ni kufuatilia shughuli zako za kifedha. Ndio kufuatilia shughuli zako za kifedha. Angalia shughuli zako za kifedha kupitia akaunti zako za benki na huduma za malipo mtandaoni. Ikiwa kuna shughuli zisizoeleweka, yani huzielewi, wasiliana na mtu wa benki wako au mtu wa huduma wa malipo mara moja ili kusudi akusaidie. Mara kuna mahaka wengine wana ataki akaunti za kibenki. Kwa hiyo endapo kama kuna transaction ambayo huelewi, basi unatakiwa uwasiliane na mtoa huduma ili aone namna gani ya kusaidia. Haya, lakini vile vile njia ya sita tunasema ni kufunga zile app access kwa akaunti za mbali. Ikiwa simu yako imedukuliwa au imekuwa hack na huyo hacker, ni muhimu kufunga app za ufikiaji kwa akaunti zako zote za mtandao kwa kutumia vifaa vingine. Kutumia kipengele cha logout from all device au kwa vifaa vyote katika akaunti zako za mtandao kama vile Google, Facebook, Twitter, ili kuhakikisha hacker atoi tena. Kwa hiyo huwa tunasahau sana kufunga, yani kulog out. Lugha nzuri hapa nitumie kwamba kulog out. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akiingia kwenye akaunti yake ya Facebook, akaunti yake ya social media au akaunti yake yoyote, unajikuta anaiweka, anaiacha iko hewani. Kwa hiyo huwa tunajisahau kulog out zile akaunti. Kwa hiyo ukijilog out basi kidogo unasaidia hata yule hacker au hata kama mtu anakuja kuchukua simu yako, kwa sababu akitaka kuingia kwenye akaunti yako ya social media basi atakuta kwamba imefungwa, ni lazima login ili usudi aingie. Kwa ukifanya hivyo vile vile unaweza kusaidia kitu kama hicho. Lakini vile vile tunasema ni njia nyingine ya kumuondoa huyu hacker tunasema ni kuondoa huduma za usalama za mbali, yani tunaziitaga ni remote management. Ikiwa simu yako ina huduma za usimamizi wa mbali, yani remote management, kama vile Find My iPhone kwa iPhone au Find My Device kwa Android, hizo huduma hakikisha kuwa unazima ili kuzuia hacker kufikisha simu yako kwa umbali. Kwa mfano kwa Android unaenda kwenye setting, alafu unaenda kwenye security, alafu unaenda Find My Device, alafu unaizima. Na kwa iPhone unaenda kwenye setting, alafu unaenda kwenye Apple ID, alafu unaenda kwenye Find My, alafu unaizima hicho kipengele. Lakini njia nyingine tunasema unawasia, hizo ni extra za ziada zingine, unawasiliana na mtoa huduma wa simu. Ikiwa hatua zote za hizo nilizozielezea hazijaleta matokeo au bado unashuku kuwa simu yako imedukuliwa, wasiliana na mtoa huduma wako wa simu Wanaweza kukusaidia kufunga akaunti yako au kutoa ushauri mwingine kuhusu hatua za kuchukua. So endapo kama hizo zote nilizozifanya unaona kwamba bado hazina matunda, basi wasiliana na huyo mtoa huduma wako wa simu waweze kufunga hiyo akaunti yako na wanaweza kukupa ushauri mwingine. Lakini mwisho kabisa tunasema ni jenga ulinzi wa ziada kwenye simu yako. Baada ya kuondoa haka, sasa umefanikisha kumuondoa haka, hakikisha unachukua hatua za ziada za kuzuia mashambulizi mengine. Hizo ni pamoja na kutumia nywila ya kipekee au ile strong password, lakini kuweka udhibitisho wa hatua mbili, yani 2FA kwa akaunti zako, lakini vile vile kuweka program ya antivirus ili na kuupdate mifumo yako mara kwa mara. Lakini vile vile epuka kufungua viambatanisho vya barua pepe zisizo salama. Kwa kufuata hatua hizo zote nilizozielezea, unaweza kuondoa haka kwenye simu yako na kuongeza usalama dhidi ya mashambulizi ya baadaye. So nipende kusema kwamba kama una tatizo lingine lolote, basi unaweza ukadownload application yetu kupitia Google Play Store ya Ajakai ICT, alafu kisha utaenda kwenye omba huduma au unaweza ukabonyeza live chat ili kuweza kuwasiliana na sisi. Basi mtoa huduma wetu anaweza kukusaidia kwa changamoto au tatizo mbalimbali ambalo litakaloweza kukufika. Kikubwa uwe tu na application yetu ya Ajakai ICT kwenye simu yako, basi kwa huduma zote za IT unaweza kupata na unaweza kusaidiwa kwa wakati maalum. Asante.